Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Somo la leo lenye kichwa cha somo kinachosema malaika wanajifunza kutoka kwetu, au malaika wanajifunza kutoka kwa waamini. Limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church liloko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Linasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Karibuni sana, na leo tunakwenda kutazama ni jinsi gani malaika wanajifunza kutoka kwetu. Kutokana na ukweli kwamba jamii ya waamini wengi hawajui nafasi yao katika ufalme wa Mungu na kuwapa malaika nafasi kubwa pengine sawa na Mungu. Malaika ni viumbe ambao waliumbwa kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu. Ni watumishi wa mwanadamu. Mwanadamu ni mkuu kuliko malaika katika ufalme wa Mungu. Kitabu cha Waibrania sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaorithi uokovu? Kuna watu wanapeleka maombi kwa malaika. Malaika hawajui kitu kuhusu Mungu, wao ni watumishi tu. Sisi ni wana wa Mungu. Ni ajabu mwana kumuuliza mtumwa habari za baba yake. Mtumwa anatakiwa ajifunze habari za baba yako kupitia wewe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulionywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Hapo utagundua malaika hawajui Injili. Tunapaswa kuwafundisha na sio sisi kujifunza kutoka kwao. Ukisoma hiyo waraka wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12, hasa mstari wa 12 ambapo wanasema, mstari wa 12 unasema, wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanayatamani kuyachungulia. Hapo utagundua malaika hawajui Injili. Tunapaswa kuwafundisha na sio sisi kujifunza kutoka kwa malaika. Malaika sio wana wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu, tu warithi wa vyote kwa Baba yetu. Waibrania sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 6. Waibrania sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 6. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa mbinguni. Acheni kuwafanya malaika wakuu wenu, acheni kuwaomba malaika, ni ibada za sanamu. Naamini umebarikiwa. Imeandaliwa na Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Imesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Malaika ni viumbe wanaojifunza kutokea kwetu.